Moja kwa moja, alafu baadaye kutengeneza ile aluminium na steel structure industry park yote nitengeneza building permit, alafu nyingine ni karibuni, yani Mr.
Ndugu zangu, kwanza mstahiki meya, kwa meya, wewe ni mwenyeji hapa bwana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa
Hiyo ni plot kubwa, ni kama ni kujenga yote ni building material. Ni gari kubwa. Labda kama ni from gari ndogo kwanza, alafu moja kwa moja naenda gari kubwa.
The bricks is very good. It's for city people. It cool. Sometimes it's very light. You know, it's normal. It breaks maybe it's heavy about 28 kilo. But for us, you see the product maybe 30% about 8 kilo.
Okay.
And we can reduce some you see material.
So it means that there is a different material as compared to
Yes, different compared.
Okay.
And also,
Tusogee huku ili tuweze kushuhudia. Tunakupa kalamu hapa ambapo utaweka picha yako na tupige picha. Where is the pen?
Ataangalia huku. Too much. Yes, some is not expensive. It's same price. But it's harder. China there is everything. Water, is electric, is low. But you know, even for our company, and what is it? You know, it's the Africa, is the policy is support is from 25% includes to 30.
Asante. Naomba mabinti tuchukue hiyo kalamu kwa Mheshimiwa Waziri kama bado ameshikilia. Sasa Mheshimiwa Waziri tunampeleka ndani ya kiwanda. We are now going straight to the factory. Everyone else, please take a seat. Wengine wote naomba tuende tukaketi. Wanakwenda kundi dogo tu kwa ajili ya ziara ndani ya kiwanda. Just a small group will go for the tour within the
Pelekee salamu hizo kwa ajili ya kumshukuru rais wetu. Bila kupoteza muda, kitu kinachofuata ni wewe kupata nafasi kwa ajili ya uzinduzi na hatimaye tuweze kuendelea na ratiba itakavyokuwa. Sasa niombe kwa ridhaa yako na kwa heshima na taadhima, nikuombe uje hapa uzungumze na hadhara hii, na hatimaye baada ya hadhara hii basi utuzindulie leo kiwanda chetu hiki na tuendelee na ratiba. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
CCM oye!
Oye.
CPC oye!
Oye.
Ndugu zangu, naomba tukae. Yule kijana wetu wa Kitanzania yuko wapi yule? Alikuwa anafanya tafsiri. Yuko wapi yule kijana wetu aliyosoma China kule? Mrefu hivi.
Mr.
Mtafuteni kwanza.
Nicolaus, where are you, Mr. Nicolaus?
Tafuteni mleteni kwanza.
Nicolaus. Mkalimani wetu wa Kiswahili, Kichina, tafadhali mahali ulipo tunakuomba usogee huku Mr. Nicolaus.
Okay.
Ngoja tutamtafuta Mheshimiwa Waziri haraka haraka.
Okay. Liu Yang ambaye ni katibu mkuu wa CPC katika jimbo la Weifang. Karibu Nicholas bwana. Kaa hapo katikati. Kaa hapo katikati, yes. Ndio fursa ya kupata kuzungumza maneno mbalimbali na kujua lugha mbalimbali.
Asante.
Bwana Liu Fang, katibu mkuu wa CPC jimbo la Weifang, karibu sana Tanzania. Naomba nitambue uwepo wa dadangu Pendo Mahalu ambao dasi wetu kwa niaba ya DC wetu wa wilaya ya Kigamboni.
山东潍坊，大家你们欢迎来到坦桑尼亚，欢迎来到 Kigamboni。
Naomba nitambue uwepo wa mstahiki meya wetu mzee wetu Ernest Mafimbo, tunakushukuru sana mzee wetu.
我们有领导叫 Ernest Mafimbo，刚才，
Naomba nitambue uwepo wa Sanlian, mwenyekiti wetu wa Sunbelt Group. Shukrani, hongera sana, karibu.
还有我们的 Sunbelt Group 领导，
Naomba nitambue uwepo wa Kango Stanley Kandawile, tukushukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kigamboni.
还有 我们的CCM 的领导。
Bahati nzuri ukizungumza CPC na CCM ni vyama rafiki kwa miaka mingi sana.
如果你说 CCM 跟 CCP、CPC 是很久的兄弟，就是很长时间认识。
Naomba nitambue uwepo wa Zhu Sheng, director, mkurugenzi wetu wa eneo hili. Asante sana kwa Sunbelt.
还有我们的领导 Mr. Zhu，
Nitambue afisa biashara wetu wa mkoa na viwanda, nikushukuru sana kakangu Thabiti. Lakini diwani wetu wa hapa Kisarawe tu ndugu yetu Mohamed Zahoro,
还 有Kisarawe 的领导，
viongozi wote ambao mko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
大家好。
Kwanza, awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametukutanisha katika jambo hili kubwa letu la leo.
第一件事，谢谢我们你们来到这里，今天，
Niwashukuru sana wenzangu wa Sunbelt kwa kunialika, kunikaribisha katika jambo hili la uzinduzi wa viwanda hivi ambao vina maslahi makubwa kwa nchi yetu.
谢谢。他谢谢 Sunbelt Group，因为他欢迎来，他来这里开通。
Niwashukuru viongozi wa Kigamboni kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuweka mazingira rafiki katika eneo hili kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
谢谢 Kigamboni 的领导，唐山的领导。
Lakini naomba nishukuru sana, sana chama chetu cha CPC kule China kwa kazi kubwa mnayofanya ya mahusiano mazuri baina ya China na Tanzania.
谢谢你们的 CPC 中国过来这边，跟着我们。
Ushirikiano wetu umekuwa miaka mingi ambao leo hii unazidi kutoa matunda katika nyanja kubwa ya uchumi.
CPC 跟 CCM 是很长时间认识的，所以他谢谢你们来这里。
Nishukuru sana kwa uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika katika eneo hili la Kigamboni.
这么大的投资在这边 Kigamboni，对 我们
Tumeona kazi kubwa inayofanywa katika eneo la kwanza la Industrial Park hii ambayo kazi yake kubwa ni kuzalisha vifaa vya ujenzi, lakini mbeleni huko kutazama magari ya umeme na mapikipiki ya umeme, lakini hali kadhalika kiwanda cha madawa.
投资这么大的工厂，因为以后我们要做车队，还有我们现在做这个雨布啊，
Ni faraja kubwa kwetu sisi wa Tanzania
都是为了我们的唐山人，对他们我们的唐山人好。
tunapowaona wadau wetu wa maendeleo wanakuja kufanya uwekezaji mkubwa nchini mwetu.
很多人来这边，中国人投资最好，挺好。
Lakini nishukuru kazi kubwa inayofanyika katika eneo hili Ambalo tumetembelea, tumeona kazi na uzalishaji wa magodoro, lakini vifaa vingine. Hongereni sana katika eneo hili.
他谢谢华腾，因为我们里面投资这么大的工厂，最好。
Tumeona faraja kubwa ya kutumia mabaki ya nazi, madifu ya nazi kwa kupata malighafi ya utengenezaji magodoro ambayo ni magodoro mazuri sana sana.
说话这个 Sunbelt mattress 最好，因为我们收叶壳，大家都收钱，外面的人收叶壳，这里收钱，还有生产，就是说有工人在这边干活最好。
Lakini nimefarijika swala zima la kazi kubwa inayofanya ya utengenezaji wa maturubai ambayo yanasaidia katika sekta ya kilimo na maeneo mbalimbali nchini mwetu.
我们这边还有做油布，这个油布是为了农业的，还有很多人就是用这个油布最挺好，因为这个也他们有做生意。
Nimefarijika na kazi kubwa ambayo inaendelea ya ujenzi wa kiwanda, kufunga mitambo, kiwanda cha nguo, utengenezaji wa vitenge na vijora na hakika mmefanya kazi kubwa sana.
因为还有工厂在这边要在弄，所以他感觉我们做的很好，不错。
Nchi yetu imekuwa ni wasafirishaji, exporters wakubwa wa zao la pamba likiwa ghafi. Lakini sasa ninaona fursa kubwa ya kuongezeka kwa viwanda ambao vinatumia malighafi zinazozalishwa nchini mwetu.
坦桑有面，有很多东西是出口，但是呢，如果我们在坦桑尼亚用它，就挺好。
Nimefarijika kuona hili, na hasa nikiona dada zangu wazuri sana warembo wamevaa nguo hizi na ninaambiwa asili yake ni kutoka katika uzalishaji wa kiwanda kama hichi. Hongereni sana Sunbelt Group kwa hii kazi nzuri.
前面有几个女的，她们穿的衣服好看的，以后就是我们在做这样的衣服。
Lakini hapa tunachoona ni nini? Uwekezaji huu mkubwa una manufaa sana katika swala zima la uzalishaji wa ajira kwa vijana wetu.
这边有工厂，就是为了大家外面的人去做，在这边上班是赚钱，就是这样。
Nimefarijika kuambiwa kwamba mpaka hivi sasa vijana zaidi ya 600 wamepata ajira katika eneo hili, lakini matarajio uwekezaji huu utaenda kuzalisha mpaka wastani wa ajira 1000 utapokamilika.
有大概600工人在这边现在干活，但是以后呢，也可以到1000个员工。
Naomba niwahakikishie Tanzania ni eneo salama katika uwekezaji wa viwanda na biashara.
在坦桑尼亚，投资有安全，他们保护你们有安全。
Karibuni Tanzania, maeneo mengi ya uwekezaji, na serikali itaendelea kutoa sapoti katika uwekezaji huu kwa lengo kubwa ni kwamba wadau wetu wa maendeleo tuweze kupata mafanikio makubwa katika swala zima la ujenzi wa uchumi.
欢迎欢迎来到坦桑尼亚的美丽的国家，你可以投资这边。
Nikiwa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, niwahakikishie serikali itahakikisha kwamba katika masuala yake ya misingi ya kisheria inawasaidia wawekezaji wetu katika maeneo mbalimbali.
他部门是负责工厂，所以如果有什么理解，有什么要做，要通过他就可以。
Niwahakikishie hasa vijana wetu wa Kitanzania ambao wamepata fursa ya kupata ajira katika maeneo haya, serikali itaendelea kufanya mazingira wezeshi muendelee kupata ajira katika maeneo mbalimbali.
坦桑人、坦桑员工在这边，因为公司按这坦桑的法律最好。
Niwahakikishie na hasa vijana wetu, niwaombe uaminifu katika kazi, juhudi na maarifa kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
他想知道，他想给坦桑人努力工作。
Niwashukuru viongozi wa Kigamboni kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya katika eneo hili la uwekezaji.
谢谢 Kigamboni 的领导。
来这边。
Lakini hii kazi kubwa tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofanya ziara yake nchini China mwaka jana na kuleta mahusiano makubwa katika upande wa uwekezaji.
也谢谢我们的总统妈妈萨米亚·苏鲁胡，去年去中国，现在就很多中国人来这边投资。
Ziara ile imeleta mafanikio makubwa katika upande wa uwekezaji kama hivi, lakini swala zima la maboresho makubwa la reli yetu ya Tazara ambayo inaunganisha nchi yetu na nchi ya jirani ya Zambia.
哦，因为他通过妈妈萨米亚，我们的 president，总统，他有一条路，就是厂商跟中国一起做生意。
Niwashukuru wote wadau wote, lakini niwashukuru ushers wetu. Muda mrefu wamesimama hapa, hongereni sana kwa hii kazi kubwa.
谢谢大家，
Niwashukuru kwa mara nyingine, asanteni sana. Sasa niko tayari katika zoezi la kufanya uzinduzi wa mradi huu, uwekezaji huu, kiwanda hichi kikubwa cha Sunbelt hapa Tanzania. Asanteni sana.
谢谢大家，现在开通。
Kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Please cut the ribbon. Makofi mabibi na mabwana. Let's all cheer. Congratulations to Sunbelt Group, and we wish you prosperous business in the United Republic of Tanzania. Nashukuru hiyo mikasi mnaweza mkaweka kwenye, asanteni sana. Mabinti mnaweza mkashuka taratibu. Na kufikia hapa tumefika mwisho, lakini naona wenzetu bado wanaendelea kuwa na surprises mbalimbali. What do we have to bring up onto the stage now? Hizi zitakuwa ni zawadi za kumbukumbu. Naomba upokee tafadhali. Mheshimiwa Waziri, naomba tupige makofi mengi sana. Nasi tukienda kule tunakwenda na zawadi zetu. Haya, tumehitimisha. Nashukuru sana. Naomba tusimame tafadhali, kwa vile kwa sasa hatuna la zaidi. We are saying goodbye to the Honorable Minister. The business continues here. Biashara itaendelea hapa. Pia tunawaaga viongozi wetu na tukio letu la uzinduzi wa kiwanda hiki cha Sunbelt Group, Sunbelt, kimefikia tamati. Tunawatakieni nyote kazi njema. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.
Process moja kwa moja. Alafu baadaye kutengeneza ile aluminium na steel structure, industry park yote nitengeneza building permit. Alafu nyingine ni karibuni, yani Mr.
Ndugu zangu, kwanza mstahiki meya, kwa meya. Wewe ni mwenyeji hapa bwana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa.
Ni hiyo ni plot kubwa, ni kama ni kujenga yote ni building permit.
Ni gari kubwa. Labda kama ni from gari ndogo kwanza, alafu moja kwa moja naenda gari kubwa.
The bricks is very good. It's for city people. It's cool. It's sometimes it's very light. You know, it's normal. It breaks maybe it's heavy about 28 kilo. But for us, you see the product maybe 30% about 8 kilo.
Okay, 8 kilo.
And we can reduce some you see material.
So it means that there is a different material as compared to
Yes, different compared.
Okay.
Also,
Tusogee huku ili tuweze kushuhudia. Tunakupa kalamu hapa ambapo utafanya picha yako na tupiga picha. Where is the pen?
Ataangalia huku. Too much. Yes, and some is not expensive. It's same price. But it's harder and China there is everything. Water, is electric, is low. But even for our company, and what is it? You know, it's the Africa, is the policy is support is from 25% include to 30.
Ceremony. Asante. Naomba mabinti tuchukue hiyo kalamu kama Mheshimiwa Waziri kama bado ameshikilia. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunakuelekea ndani ya kiwanda. We are now going straight to the factory. Everyone else, please take a seat. Wengine wote naomba tuende tukaketi. Wanakwenda kundi dogo tu kwa ajili ya ziara ndani ya kiwanda. Just a small group will go for the tour within the